Okay, ndugu watazamaji, wananchi pote mlipo, hapa tu katika banda hili la maonyesho ya Nanenane. Kwa jina mimi naitwa Bwana Bernard John Mwakaponda, ni salesman kwa upande wa matrekta na ni mtaalamu wa vipuri vya kila aina hapa. Katika banda hili la maonyesho ya Nanenane FarmBase hapa tunazo mashine mbalimbali hususan katika watu ambao ni wafugaji pia na vile vile ni wakulima. Hapo kama unaona mashine ni chafukata. Chafukata hii ina mifumo miwili. Yaani two in one wanasema Waswahili, wanasema two in one. Kwa maana huku inapalaza mahindi na huku inakata chakula cha ng'ombe kwa maana majani. Sasa ina uwezo kufanya kazi mbili. Na hii yote tumefanya FarmBase kuja kuwarahisisha ndugu wafugaji hawa waweze kupata tija katika shughuli nzima ya kuendesha shughuli zao za ufugaji. Hii hapa ni matumizi, kama huna umeme basi unaweza kutumia yenye diesel engine, na kama huna umeme basi haina haja, utatumia ile pale ambayo ina mfumo wa mota. Lakini zote zinafanya kazi sawa kabisa, hazina utofauti. Isipokuwa tu tofauti yake ni kwamba moja inatumia mota na nyingine inatumia diesel. Na tumefanya hivi kuleta kwamba sio wote wanakuwa na umeme vijijini. Kuna watu wengine ni wafugaji lakini hawana namna, lakini vifaa hivi wanavihitaji. Kwa FarmBase Company Limited imejaribu kuwaletea vifaa hivi kama unavyoona hapa. Huna umeme basi utatumia diesel engine, na kama una umeme basi utatumia hii yenye mota. Zote ufanisi wake wa kazi ni mzuri kabisa. Vile vile ndugu watazamaji, kama unaona hapa tuna planta ambayo ni ya kisasa zaidi. Planta hii humwezesha mkulima kufanya shughuli mbalimbali. Kwa mfano, kama unavyoona planta hii ni ya bei rahisi kabisa. Inapanda mistari 11 kwa maana row 11. Lakini kwa mahindi ina space ya njia 4 na kwa alizeti ni njia 4. Kwa hiyo ina kiwango cha kutosha kabisa. Pia ni adjustable planter kwamba ina uwezo wa kuadjust unavyotaka wewe kutokana na size na upana unaohitaji wewe. Planta hii huipati mara pengine popote, ni hapa hapa FarmBase Company Limited ndio wazoefu wa kuleta vifaa vya namna hii. Na kama unavyoona planta hii inaweza kupanda mazao yote kama unavyoiona. Kwa nini napanda mazao yote? Kwa sababu moja nyingine kwamba humsababishia mkulima kwamba asipate hasara kununua planta zaidi ya 10. Hizi hapa unaona ni lota ambazo hubadilisha kutokana na mbegu ambayo utakayoipanda hapa. Na hii humwezesha mkulima kutopata hasara ya kununua planta zaidi ya 10 kwa mazao tofauti tofauti. Lakini FarmBase Company Limited imeleta planta aina moja ambayo itapanda mazao yote. Na hizi kama unaziona hapa ni tray. Tray hizi humwezesha mkulima kwamba atabadilisha kila mbegu unayopanda. Kwa hiyo utakuja utatoa hii hapa, utaweka kama ni ya maharage basi utaondoa iliyoko hapo utaweka ya maharage. Na kama unataka kupanda mahindi basi utaondoa iliyoko hapo utaweka ya mahindi. Kwa hiyo huna sababu ya kununua planta 10 kwa zao la kilimo. Kwa hiyo hii moja inakutosheza. Vile vile planta hii kama unavyoiona ina mifumo miwili. Pia upande wa mbegu na vile vile ni fertilizer. Kwa upande anaweka mbolea na upande anapanda mbegu. Kwa hiyo hufanya kazi kwa wakati mmoja vizuri kabisa na hupati mara pengine popote hapa. Tunasema wakulima wote nchini, njooni hapa FarmBase Company Limited. Wao ni wataalamu wa kuleta vifaa vya kilimo vya kisasa zaidi tofauti na makampuni mengine. Kwa hiyo ndugu wafugaji na wakulima, kwamba tunawakaribisheni hapa Nanenane katika banda la maonyesho la FarmBase kujipatia bidhaa za namna hii ambazo zimesheheni kila namna ili kumwezesha mfugaji.